Katika kutembea mbele za Mungu kuna mambo ambayo lazima tuzingatie, kuna mambo ambayo lazima tuyafate. Jambo la kwanza pia ambalo Mungu anatamani katika kumpenda, lazima tuzishike amri zake, lazima tuoneshe kumtii. Ili kuweza kumpenda Mungu lazima tuoneshe kwamba Mungu, tunazishika amri zako kweli. Na Mungu amesema kwamba naam, katika amri hizi, katika zote zilizo kubwa ni upendo. Na akasema naam, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Mpende jirani yako kama nafsi yako. Maana yake ni kwamba ukionesha kunipenda mimi Mungu nitakaa katikati yako, na nikikaa katikati yako kuna mambo nitayafanya tofauti na vile utarajiavyo. Kuna mambo ninaweza nikayatimiliza tofauti na vile ambavyo wewe unaweza ukawaza. Na ukitaka ugundue kwamba Mungu anatamani kuonesha kumtii, Mungu anatamani kuonesha kuzishika amri zake, jaribu tu kuwaza mifano rahisi tunakupa. Jaribu kuwaza wakati ule Yoshua anapewa maagizo na Mungu. Mungu anamwambia Yoshua, ukisoma kitabu cha Yoshua mlango wa 6, utaenda kusoma kwa muda wako. Mungu anamwambia Yoshua, huu mji wote wa Yeriko nimeshakupa, nimeshawapa ninyi na wana wa Israeli. Kuna mambo kadhaa Yoshua natamani uyafanye ili idhihirike kwamba huu mji nimewapa.